A 67-seater Kayole bus is the talk of the internet today, having ferried passengers from Nairobi to Busia for a whopping 3,000 shillings per seat. Owned by one Mr. Njoroge, the bus successfully made the trip to Busia, collecting an estimated 201,000 Kenyan shillings. Brandishing the title Survivor 6 and 61B Limited, the bus reportedly made its way back to Nairobi and ferried even more passengers to Kisumu, then headed back to Busia. And the bus continues to be one of the most tracked vehicles on our Kenyan roads. Have you spotted it yourself? Let us know down in the comment section.
Ndo hii the most tracked bus after Rao 001. Hii basi ilikuwa imetrackiwa, watu walikuwa wamejua haiwezi fika Busia. Gari sasa unajua zenye zinatoka Nairobi zote ziko booked, zimejaa best yangu. Sasa ilikuwa ni uende na hii train ama ubaki Kanairo, Nairobi to Busia. The most tracked after Rao 001 ni hii basi mzee. Lakini nasikia ilifika kama makendele za driver ziko roasted. Out of 67 people, 7 were mechanic. Haikuwa rahisi, safari nzito. Confirmed and tested. Yani na ilikuwa wapi all along hizi siku zote? Imetokea tu wakati last minute. Ikafanywa connection vyumbaya nini engine nini, fanyiwa service ikaingia rodi. The most tracked bus after Rao 001 ni hii 1980 maneno.
Majamaa, mimi naambia ni bulanda si ati nini. Enyewe kuna great migration wa jamaa kutoka maeria kwenda Dala, Mushadha. Wewe unasikia timefika mahali hadi hakuna mamrenga za kupeleka watu huko wote. Sasa inabaki ni aje mabu kama hizi zinaingia. Sasa kama ibu mi imenishangaza. Ati ibu imepiga masafa kutoka hapa Kanairo mjamaa mjini, imepiga mpaka wapi? Mpaka Busia. Mjamaa Busia ni far mjamaa. Busia ni far away. Alafu unasikia kitu ilifika huko bila issue mjamaa. Lakini wale jamaa wale travel ukiwa kwa hii, au walikuwa wanasikia poa vintage. Mjamaa unajibamba tu. Hii taki haraka mjamaa. Juu na ukifika maeria mjamaa hiyo kiti kwanza ni noma. Ukifika maeria lazima kwenda uende ufanywe nitagwaje? Therapy kwanza ufinywe finywe mjamaa ndio recover. Juu ni mgongo ni bulanda. Alafu hii pia itaka pia conductor mwenye pia ni driver na pia ni mechanic. Dereva akifika mahali anafaa kukata kona, makanga pia anakuja anamfanya nini? Anamsaidia kushika hiyo steering wala leo pande ya kona. Juu mtu mmoja toboi ni manual blanda.
Wangu tumechoka na usafiri wa hizi Nissan hizi mnasikia za Egesa za nini, hizi Manisan tumechoka nazo. Transline sijui hizi magari za kwenda town tumechoka nazo. Saa hii tunataka gari kama hii hapa chini ambayo inaweza beba watu 89, watu 100. Tukuwa tunasafiri mara moja. Umeangalia ukaona there's a surge and increase of population hii mwaka, na kumaanisha magari kama zinanunuliwa Kenya, watu watoe hizi tukutuku kwa barabara bwana. Hii mambo ya 14 sita hii ya kutuumiza umiza, hapana. Gari kama hii mnaona hapa, hii basi ilienda mpaka Kitale, mpaka Western, Busia, na ilibeba watu wengi sana. Hizi ndio magari tunataka sasa, hizi magari msimu kama huu zibebe watu, sio hizo magari zenye mnatuletea hapa. Hizi magari zingine unalipa gari hapa, gari inakimbishwa ni kama gari kubwa, gari inaenda na utaratibu polepole, msimu kama huu wa Krismasi. Hatutaki mbwembwe, hatutaki mahewa mangoma, tunataka usafiri mzuri, sio bora usafiri, tunataka usafiri bora wa taratibu na upole, haswa msimu wa Krismasi. Hizi gari ndogo, watu wengi ni walevi, watu ni walevi, wamejaa na ufidhuli, wamejaa na utapeli. Watu hata bei wanagonga vile wanataka. Tunataka gari kubwa ibebe watu wengi, bei ikuwe chini, gari iende polepole, tutafika tu. Kwa hivyo maneno serikali iangalie. Sasa hii mambo ya kuimport, si mambo ya kununua hizi gari ndogo ndogo, watu waache. Na nyinyi hizi kampuni za kuassemble magari, hizi Manisan bwana, hatutaki bwana. Tumechoka nazo. Wanaweka bei vile wanataka. Wakifikiria hii wanaweka vile wanataka. Mpaka watu wakuwe regulated, watu wapimwe waangaliwe, watu wakuwe regulated. Unaona hata Nairobi hapa hizi basi zinafanya kazi mzuri. Asubuhi taoni mbao mbao. Kwa hivyo watu tunataka vitu kama hiyo hata 10 bob.
Kuna hii basi ina trend sana. Hii basi niliyakanao ama inaitwa nini? Hiyo basi ina trend sana, ilienda sijui Western ni sijui you what. Hiyo basi ikuje Jomitech Januari tuipige rangi vizuri.
Nimepigiwa na mdosi mwenyewe Jomitech akaniambia hiyo basi ikuje Jomitech. Unajua sisi hatushindani, tuko ina marketing space, lakini hiyo basi juu imeshikanisha nchi, sisi tutapea huo mwenye hiyo gari juu amefanya kitu muhimu kuoneshana hata ile mzee haijaisha. Alete Jomitech, tutaipiga rangi Januari hiyo gari. Mimi natafuta namba ya huo mtu, kama anajua huo mzee aniambie. Januari natafuta hiyo gari.
Hey, wazee. Kuna hii basi ya Kayole, eh? Yaani imetoka Kayole mpaka ikaenda mpaka Western. Just imagine huyu wakadhee alikuwa na chanji, sio pesa mingi, dhau tatu. Na saa hii ako na nusu mita, na akirudi mita imeingia. Ni kujituma tu. Na tuko na magari ingine hapa hata iwezi enda Western, na ndio zile nganya mpya, eh? Akili ni nywele mazee. Saa huyu msee amekafunga mita 3 tu, na hiyo Disemba, mwaka mpya anaanza mambo mapya na mulikuwa mnadharau hiyo bus. Yani it is the most trailed bus in Kenya this December. Hey, Buffalo amefika tu, msijali, sitaki kujua.
Hii ndio gari nataka, tumeelewana?
Okay. Lakini umesema unataka 2017 9 ya 204 customer.
Hii ndio. 204 ulikuwa umesaliwa. Hii ndio gari nataka, gari iko na experience, unasikia?
Okay.
Gari imejua mabarabara yote.
Okay.
Hey, hii ndio gari nimependa kabisa.
Hata